E bwana, kile ambacho amekifanya Harmonize kimeweza kusababisha kumpa kifua mwanadada NANA SHANTE na kuweza kuandika posti fulani hivi katika ukurasa wake wa Instagram, ambayo posti hiyo ilikuwa ikimuhusu mwanadada Sara kutoka nchini Italia. Bwana, posti hiyo bwana ni kwamba ili na mambo mengi sana, lakini ina kijembe pamoja na maneno mengine ambayo yakimfikia mwanadada Sara, huenda mwanadada Sara akajisikia vibaya. Lakini ikumbukwe kwamba Harmonize na Sara walishawahi kuwaga na mahusiano, na mahusiano yao yaliwapelekea kuwa na ndoa kabisa ya kuoana kihalali, na ndoa hiyo tuliiona ikipostiwa katika mitandao na watu wengi ambao wengine walizungumzia ndoa hiyo wakadai kwamba walihudhuria ndoa hiyo. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, ambalo ukibonyeza kutatokea alama ya kengele ili kuweza kupata notification zetu na video na habari mbali mbali. Bwana, Harmonize alifanikiwa kuweza kufunga ndoa na mwanadada Sara, na mwanadada Sara waliweza kuishi katika ndoa hiyo kwa muda mrefu kidogo, na hapa katikati kukaja kuwa na figisu figisu nyingi pamoja na maneno maneno mengi ambayo yalikuwa hayana maana. Kufikia wakati mwanadada Sara akaona sasa arudi nyumbani kwanza ili kuweza kupumzika, kuangalia namna gani ya kuweza kurudi tena kujipanga katika ndoa hiyo. Na ule muda ambao yeye ameondoka, mtu mzima Harmonize alishindwa kuvumilia na kuweza kumvuta mwanadada NANA SHANTE ambaye inavyosemekana kwamba walifanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye mtoto anafahamika kwa jina la Zureha. Mwenyewe Harmonize hupendelea kumuita Zuu, na mtoto huyo bwana alizua mjadala mkubwa sana katika mtandao wa kijamii. Watu wengi walidisi kwa mambo tofauti tofauti, wengine walikidai kwamba si mtoto wa Harmonize, wengine wakidai kwamba huenda Harmonize yule mtoto amepewa ili mradi tu kwa sababu anajiweza. Mambo mengi yalizungumzwa, lakini ukweli kuhusiana na mtoto bwana, siku zote anaujua mama. Mama ndo anajua kwamba mtoto yule ni wa Harmonize au la, lakini mama mwenyewe namzungumzia official NANA SHANTE ambaye ndo amezungumza kwa kusema kwamba yule mtoto ni wa Harmonize, na Harmonize mwenyewe amemkubali mtoto huyo na kuweza kumlea kama mwanaye, ambaye mtoto huyo ndo ameleta tiftifu kubwa mpaka kufikia wakati wazazi hawa wawili kukutana, mpaka kufikia wakati kuweza kufunga ndoa kabisa. Na hivi tunavyoongea ni kwamba Harmonize na NANA SHANTE ni mtu na mkewe, na ndoa yao ilikuwa na mambo mengi na figisu figisu nyingi ambazo kupelekea mpaka wazazi wa Harmonize walishindwa kuhudhuria ndoa hiyo, ambayo fulani ilikuwa inasemekana kwamba kidini mzee hakuwa na uhalali wa kuweza kuiasilisha ndoa ile kwa sababu Harmonize bado yuko katika uhalali wa ndoa nyingine, lakini ni Muislamu Harmonize anaweza kuoa wake hata wanne, kwa hiyo dini inaruhusu. Sasa mwanadada Sara kuweza kulipata swala hilo ni kwamba ameweza kudai vitu vyake alivyomnunulia Harmonize. Anadai kwamba amemnunulia Harmonize nyumba ambayo kwa sasa hivi Harmonize anajigamba kwa kuweza kuishi katika nyumba hiyo, na amemnunulia saa ya milioni 2 ama 3, lakini pia amemnunulia gari aina ya Audi, gari fulani hivi ambayo tunamuona Harmonize akiweza kujikinga kifua sana na gari hiyo na akiweza kujifutua, na tumeona gari hiyo Harmonize akipendelea sana kuitumia, na kuna wakati alikuwa akienda uwanjani kuangalia mpira huwa anaendaga na gari ile, na tulimuona akiwa na Sara na kutumia sana gari ile aina ya Audi, gari fulani hivi akishua sana. Sasa mwanadada Sara bwana amelilia gari yake, na sio gari tu, amelilia na paka mpaka nyumba na vitu vingine kama hivyo, amelilia mali zake. Lakini hapa katikati tukaona kwamba mwanadada Sara ametusanua upya kwamba Harmonize ana mwanamke mwingine tofauti na NANA SHANTE, ambaye tumemuona mwanadada huyo akiwa amepiga picha akiwa kwenye ile gari na mwanadada Harmonize, mwanadada Sara amekerekwa kwa kitu kile na kuweza kumwambia Harmonize kwamba gari yangu ameweza kuifanya ni sehemu ya dangulo. Sasa kitu ambacho kilijiri ni kwamba Harmonize alichukizwa na kitu kile ambacho kilimuuma sana kuweza kudhalilishwa, maana kule ni kudhalilishwa kufikia wakati mpaka Harmonize kuweza kuposti katika ukurasa wake wa Twitter picha fulani vya gari Land Cruiser aina Prado, na kwa kuandika caption fupi ambayo ikisema kwamba nilitamani ifike mapema, lakini kwa sababu tatizo la kiusafiri sina budi kuweza kusubiri. Hivyo inaonekana dhahiri kwamba Harmonize bwana amenunua gari, lakini gari hiyo bado haijafika hapa Bongo Tanzania, na ni kawaida kwamba kuilipia gari huko iliko ni gharama ndogo sana, lakini mtiti unakuwa gari kutoka kule kuifika hapa Bongo Tanzania ndo kunapokuwa Na msuguano na mtifu mtifu mkubwa, lakini ukweli ni kwamba Harmonize mpaka sasa ameshanunua gari ila bado haijafika Bongo Tanzania, na muda si mrefu huenda ikatimba Bongo Tanzania. Sasa baada ya kile kilichotokea Harmonize kuweza kununua gari, mwanadada NANA SHANTE amejigamba sana na kuweza kuandika posti katika ukurasa wake wa Instagram. Posti hiyo bwana ilikuwa ikimuhusu mwanadada huyo Sala ambaye yuko Italia. Posti hiyo ambayo ameiposti alikuwa akisema kwamba ulijiondokesha, sasa hivi unajipendekeza tena, ulizani hata pata mwingine. Kwa taarifa yako, mimi ndo naye mlizisha. Mwanamke gani usiyemzalia mwanaume hata mtoto mmoja? Si ulikuwa unataka mali zako, subiri uletewe. Ulizani hana uwezo wa kununua gari kama hilo, sasa hivi ndo unajipendekeza. Kwa taarifa yako, hakutaki tena. Hivyo ndivyo alivyoandika mwanadada NANA SHANTE katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini baada ya kurudi ili kuweza kuangalia, kuta mwanadada ameshafuta. Sasa tukawa tunajiuliza kwamba ni kwa nini huwa wanaandika posti kama hivi alafu baadaye wanafuta, kwa sababu ni vitu ambavyo mtu kama umeamua kuandika, umeamua tu kuandika, wacha watu waone. Lakini baada ya kupeleleza inavyoonekana ni kwamba bwana, wasanii wakubwa bwana, ukurasa wao wa Instagram huwa una fan base kubwa sana na huwa ni mtandao ambao unawasababishia wao kuweza kupata pesa na huwa watakagi kuchafua ukurasa wao huo wa Instagram. Ndio maana huwa wanapoposti vitu kama hivyo, baadaye huwa wanakuja kuvifuta ili kuweza kusafisha ukurasa wao wa Instagram ubaki safi pasipokuwa na vurugumai wala mambo yoyote. Na tumeona pia kwa mwanadada Sala naye ni hivyo hivyo kwamba huwa anaposti kitu alafu tena baadaye anafuta na kuweza akiwa na hakika kwamba kimeshafika kwa mlengwa huwa anafuta. Lakini wale ambao walibahatika kuiona posti hiyo nafikiri wanaelewa ni kitu gani naongea, lakini wale ambao hamjabahatika tutawawekea posti hiyo muione na ni namna gani kwamba mwanadada NANA SHANTE ameandika. Lakini hiki kinaonekana ni kijembe ambacho kimetupwa kwa mwanadada Sala kwa kumwambia kwamba ulijiondokesha. Inavyojulikana kwamba Sala alishawahi kuwaga na mahusiano na Harmonize, hapo katikati akaondoka. Sasa inavyosemekana bwana anajipendekeza kwa kurudi tena, na amemwambia kwamba umeshindwa kumzalia mtoto hata mmoja. Ni baada ya yeye kuweza kupata mtoto na Harmonize. Sasa ameona kwamba amweze kumpa makavu live kwamba ameshindwa kuweza kumzalia Harmonize mtoto hata mmoja, lakini yeye amefanikiwa kuweza kumzalia Harmonize mtoto wa kike, mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Zurea. Lakini pia posti hiyo amemwambia kwamba subiria vitu vyako viletwe. Ni kwamba Harmonize ana mpango wa kuvipeleka vile vitu kwa mwanadada Sala. Bado hatuna uhakika zaidi juu ya hilo, lakini ikumbukwe kwamba Harmonize alishaposti na kumwambia kwamba kama ni tatizo ni vitu vyako, njoo uchukue mwenyewe vitu vyako ambavyo ni gari pamoja na vitu vingine vingi. Na mwanadada Sala alidai kwamba anakuja kuviweza kuuza nyumba pamoja na vitu vingine na kuondoka na gari yake ili kwenda kuanzisha maisha yake mengine. Bwana, mtifuano huo umezidi kuwa mkubwa zaidi na mambo haya yamezidi kuleta tafrani kubwa sana katika mtandao, na mashabiki wengi wa Harmonize wameweza kukerekwa na hili ambalo Harmonize analifanya, na wengine ambao wako karibu na Harmonize hawapendi hili ambalo linaendelea. Ni kweli mtifuano umezidi kuwa mkubwa na mtu mzima Harmonize mpaka sasa hajaweza kuongelea lolote kuhusiana na posti hii ambayo ameiposti NANA SHANTE. Kwa hiyo mashabiki huwa wanajiuliza kwamba huenda ikawa Harmonize amemtumia NANA SHANTE kuweza kukufikishia ujumbe kwa mwanadada Sala, lakini hatujajua kwamba ni kweli Harmonize ameweza kununua gari hiyo Land Cruiser aina ya Prado, japo tunaona kwamba picha mtandaoni zinasambaa Harmonize akiwa na gari ile, gari hilo ambayo design fulani hivi, magari fulani ya kishua ambayo Harmonize ameamua kuruka nalo na kuonyesha kwamba yeye mwenyewe pia ana uwezo wa kununua gari ya hela mingi. Ukiangalia kwa haraka haraka ile gari aina fulani ya Land Cruiser Prado nyeusi sio chini ya milioni 30 ama 35. Ni gari fulani ya kishua ya gharama kubwa ambayo Harmonize ameamua kuonyesha matusi. Ni gari ambayo ukiangalia unaona kabisa gari ya wadhifa, na mtu kama Harmonize kuwa na gari kama ile inaweza kuwa ni sawa kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya makubwa sana katika industry ya muziki hapa Bongo Tanzania na nje ya Bongo Tanzania. Lakini kikubwa zaidi ni kuona mwanadada kuweza kuona kwamba baada ya Harmonize kununua gari hiyo kuweza kumtukana mwenzie kwa kumpostia posti ambayo ina maneno mazito ndani yake. Sasa hatujajua mwanadada Sala atajibu nini mpaka sasa, na ukweli kwamba posti hiyo imeshafutwa, lakini Sala bado hajajibu, na si kawaida ya Sala. Na imani Sala huko aliko lazima akipata posti Hii ataweza kumjibu mwanadada kwa kile ambacho ameamua kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe loko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele. Ukibonyeza utapata notification zetu na habari mbalimbali. Asanteni.